Kata ya Muungano yetu inapakana na kata ya Chiwezi. Ukienda hapo tu chini Mbezuma, kama ni mji mzima wanachangisha hizo takataka, mbona Mbezuma kule hawapo? Sasa ukiona saizi kutoka ukipandisha hapo juu matakataka Nazareti, Kisangani wanatupia mtoni mle. Ndio hayo mamfuko bado yanatuletea shida. Yaani barabara zetu saizi zinakuwa chafu kwa ajili ya matakataka haya ya kutokubebwa. Kwa kama wagari wamesema kuna adha ya kutokuja, basi tupate suluhu. Kama hawaji na sisi mchango simame.
Na hatuwezi tukaendelea kutoa hela ya mchango wakati gari huko haliwezi likapita. Sasa hizo hela za mchango zitakuwa zinaenda kwa nani? Na takataka tutakuwa tunaziweka wapi? Hizo hela za mchango tukiendelea kutoa, wale wanapokuja kuzunguka ndio tutakuwa tunatoa takataka, tutakuwa tunaweka wapi? Na barabara ni mbovu na gari huko zikashuka.
Sisi kwamba mazingira yote jiografia iko sawa, ndio maana tunatofautisha Sayuni na Mkombozi. Kule kuna barabara, huku hakuna barabara. Kwa hiyo ni halmashauri gani sio tambua jiografia? Na nafikiri kufukia taka si kwamba inaweza ikaleta magonjwa. Hiyo imekuwa ni njia ambayo imetumika miaka yote. Hii ya kusema halmashauri eti imepanda haiwezi kaa kwamba halmashauri imekuwa ni mji sijui sasa hivi, haiwezi kachukua muda wote, yani vitu vyote vikalevo vikaenda sawa. Kwa hiyo serikali huwa inaangalia hata miundombinu. Kwa hiyo nafikiri hili ni swala tu la kuieleza halmashauri mnapokwenda kwenye vikao vyenu.
Taarifa hii nimeipokea kwa masikitiko makubwa, lakini pia nimeagiza ndani ya siku 2 takataka ziondolewe kwa namna yoyote. Tutatumia barabara hii hapa kutoka hapo kwenda huku, ndio barabara. Changamoto kubwa ni barabara hasa inasababisha takataka ziweze kutolewa. Lakini pia tutatumia usafiri wa tow, yani pikipiki ya matairi matatu, itazoa hizo takataka zitaenda kumwagwa kwa muda mwafaka.
Lakini nimesema sababu kwa nini hatujaingia. Sasa nimesema tajitahidi kwa namna yote ile, takataka tuhakikishe zinatoka majumbani, na sisi hatutaki, kwa sababu sisi wenyewe tunasimamia mambo ya afya. Hatutaki takataka ukae nazo ndani mpaka wadudu wale watoke. Tunaogopa kuna magonjwa ya mlipuko.
Kwa njia ya simu amesikika Bi Pendo Chambo ambaye ni afisa mazingira halmashauri ya mji Tunduma. Ametolewa ufafanuzi juu ya changamoto hiyo.
Sehemu ambayo magari hayafiki, waangalie ni eneo gani ambalo gari linafika ili waweze kupeleka takataka zao pale ambapo gari linaweza kufika na kutoa huduma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.